Na gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ameitaka serikali ya kitaifa kuongeza idadi ya fedha za ufadhili wa masomo kwa wanafunzi wasiojiweza katika eneo la Kati kulingana na idadi ya watu. Akizungumza katika hafla ya kutoa ufadhili huo, Waiguru amesema kuwa fedha zinazotengewa eneo la Kati hazitoshi mahitaji mengi ya wanafunzi. Waiguru amesema ni jambo la kufedheheshwa ambapo eneo la Kati lina idadi kubwa ya watu lakini linapata mgao wa chini wa fedha ikilinganisha na maeneo mengine ya nchi. Na katika hafla hiyo, serikali ya kaunti ya Kirinyaga iliweza kutoa msaada wa masomo wa mamilioni 108 ili kuwasaidia wanafunzi 40,000.
Ukiangalia tunapeana 2,000, 3,000, na ukienda eneo zingine za nchi wanaweza kupatia watoto wao hata 15,000, 20,000. Kwa hivyo mimi naungana na wale viongozi ambao wanasema tuongezewe pesa hasa ya basari, hata kama itakuwa ni conditional grant, ipewe kulingana na wengi wa watu, kwa sababu pesa ambazo tuko nazo tukigawa hazitoshi wananchi wa kaunti zetu, kwa sababu sisi tuko na watu wengi sana. Kuna kaunti zingine ambazo zinaweza kupeana pesa hata full scholarship kwa sababu wako na pesa za kutosha na watu wao sio wengi.
Na mtazamaji.